Ukizungumzia Master J unazungumzia watu ambao sasa wanaharibu hii business.
Mm. Mm.
Unajua kitendo cha kusema mtu anabana pua ni kuharibu biashara yake.
Mm.
Tayari mtu amesha establish a business industry kubwa, ana mafans wake kubwa, alafu unaambia bwana, huyu jamaa alikuwa anabana pua, kwa hiyo achaneni naye.
Yes. Mm.
Hiyo maana yake mtu akuue. Hiyo ni vita, hiyo ni it's a suicide mission, you know what I'm saying?
Lakini nilikuwa nataka kuja hapo hapo kwenye, kwa sababu Master J amesema kwamba Alikiba ni mbana pua, Bien wa Kenya ni mtu ambaye anajua mziki na wewe
Eh. Sasa yeye kwanza, that's a sabotage. Hiyo ni sabotage, umeelewa?
Mm.
Eh?
Yeah.
Yaani ana sabotage nchi yake, yaani uhujumu uchumi ndio huo.
Mm.
Yaani alitakiwa Master J sasa hivi afungwe, yaani nchi yake anaishusha, alafu anawapamba watu wengine.
Ah, yawezekana labda kutokana na yeye ana uzoefu kwenye
I say, yes, huo ni wa kupigwa.
Wewe unavyo
Yaani mimi ningetaka kuambia wapenzi mashabiki wa Alikiba, mkimwona Master J kokote mpigeni makofi matatu tu.
Kwa hiyo Alikiba sio mbana pua kwa wewe, kwa mtazamo wako.
Alikiba anabana vipi pua? Labda anatumia tu sound effects nyingi, autotunes, which he can't control it with a live performance. Lakini unabanaje pua? Mtu akiniambia mimi nabana pua, that means kwanza ananidisrespect familia yangu, ananishushia heshima yangu, ananishushia uume wangu, mimi nabana pua. Do I look like a gay or something?
Mm.
Huh. What's kubana pua? Hello, hello. Yeah, that's bad. That's bad for business, man. It's a suicide mission.
Okay.
Kwanza Master J ni mtu ambaye anamgeza P-Funk kwa kila kitu. Hana ujanja, yani kati ya Wachaga wa shamba ni Master J.
Mm.
Anageza kila kitu. P-Funk, he's a natural.
Ndio.
He's a natural producer. He has a faith in music. Ndio maana unaona P-Funk hadi leo anaishi kwa ajili ya muziki.
Mm.
Lakini Master J kwa sababu anamjua P-Funk, alikaakaa kidogo naye Masaki Oysterbay, anataka kuwa kama P-Funk.
Mm.
P-Funk anapata mademu wakali, na yeye anataka kuwa producer. P-Funk babake alivyompeleka Netherlands, chuo kile cha kusomea mziki, Master J akamlazimisha babake akampeleka South Africa kusomea mziki.
Mm. Mm.
Master J ni copycat wa P-Funk. Anageza kila kitu anachofanya P-Funk. P-Funk akivaa fubu, Master J anahangaika. Sio Wachaga wa shamba hawajui kuvaa. Anahangaika naye anavaa fubu.
Eh.
Mi Master J namuona is a copycat. To me he's nothing.
Mm.
Hata akizungumza chochote anajiona tayari kashafika mwisho.
Mm.
He has no mercy.
Mm.
Mi nilienda kwa Master J kwa sababu kulikuwa kuna studio mbili tu Tanzania.
Ndio.
Babake alikuwa na uwezo.